Kuhusu uongozi, hatutazami uongozi kama cheo ambacho mtu anaweza kuenjoy kwa heshima anayopewa au nafasi anayopewa, ila tunautazama uongozi kama platform ya mtu kuitumikia jamii au kuwatumikia watu. Kwa tunautazama uongozi kama utumishi au kama sehemu ya mtu binafsi kuitumikia jamii. Na moja kwa moja tunachokiona hapo ni mchango wa mtu. Sasa tunaposema mtu anaingia kwenye uongozi, uongozi unampa platform ya kuigusa jamii. Maana tunachokiangalia sana hapo kwa kiongozi ni mchango wake. Ana mchango kiasi gani mahali anapokuwepo, kwenye taasisi anayokuwepo, kwenye jamii anayokuwepo, ili kufanya vitu vinavyotakiwa kutokea vitokee. Sasa tunayo mambo mengi sana ambayo huwa tunafundisha katika eneo la uongozi, lakini leo tutakuwa tukijifunza mambo makubwa mawili ambayo kiongozi anapaswa kuwa nayo au ambayo ni muhimu kwa kiongozi. Na hayo mambo ni uwajibikaji pamoja na nidhamu. Ndio tutakuwa tukiangazia katika mafunzo haya ya siku ya leo, uwajibikaji pamoja na nidhamu. Huyu kiongozi ana vitu vingi ambavyo anatakiwa kuwa navyo, ana vitu vingi ambavyo anatakiwa kuwa navyo, lakini hapa tutakuwa tukiangazia vitu viwili tu. Tutakuwa tunaangazia kuhusu nidhamu pamoja na uwajibikaji. Na lengo letu kubwa kama nilivyosema hapo awali, tunatamani kuwajenga viongozi wawajibikaji ambao hawatakuwa tu wanaangalia uwajibikaji, lakini uwajibikaji wao utakuwa umejengwa au una backup ya nidhamu. Kwa sababu ili uwajibikaji uwe mzuri, lazima huyu mwajibikaji awe anazingatia vigezo, si ndio jamani? Lazima huyu mwajibikaji awe anazingatia vigezo mahali popote pale. Hata ukiangalia kwenye competition hata za michezo, hawaangalii tu the performance ya mchezaji, wanaangalia performance pamoja na discipline ya mchezaji. Ni kweli huyu ni mchezaji mzuri, lakini kama hana discipline hawezi kutufaa. That's why unakuta mtu anaweza akawa anacheza vizuri, lakini akifanya kosa anapewa kadi nyekundu na anatoka uwanjani. Kwa hiyo tunapoangalia uwajibikaji wa kiongozi, hatuangalii uwajibikaji tu kama huyu ni kiongozi mzuri, ana uwezo kutupa matokeo, lakini anapokuwepo kwenye taasisi au anapokuwepo kwenye jamii au kwenye nafasi ya uongozi, je, ana maintain ile discipline katika nafasi yake ya uongozi? Sasa mimi nitazungumza kuhusu criteria nne za kiongozi mwajibikaji. Huyu kiongozi mwajibikaji anahitaji kujua au kuwa na mambo haya makubwa manne ambayo nitayasema mahali hapa. Huyu kiongozi mwajibikaji anahitaji kujua ama kuwa na mambo haya makubwa manne. Jambo la kwanza, awareness toward duties, uelewa kuhusu majukumu yake. Uelewa kuhusu majukumu yake. Tunafahamu kwamba kila kiongozi lazima awe na position ambayo anatokea kwayo ili kuongoza, si ndio jamani? Huwezi kusema tu mimi ni kiongozi tu, no, lazima uwe na position ambayo umesimama kwenye uongozi wako. Ndio maana tunapoenda kwenye taasisi kunakuwa na zile tunaita ile leadership structure, kwamba hapa patakuwa na mkurugenzi, hapa patakuwa na katibu, hapa patakuwa na makamu mkurugenzi, hapa patakuwa na kiongozi fulani. Kwa hiyo unapokuwa kwenye taasisi au kwenye nafasi yoyote ya uongozi, lazima uwe na position. Uongozi wako lazima uwe na position, na unaanza kuserve kutokea kwenye position fulani, na ile position yako ndiyo ina determine au ndiyo inatupa tafsiri ya majukumu ambayo utakuwa nayo au utakuwa ukiyafanya. Ndio maana hata unapoenda kuajiriwa mahali, umeingia tu wanakupa kitu kinaitwa job description, si ndio jamani? Wanakupa nini? Job description. Lengo ni kwamba kila taasisi ina malengo ya kufikia. Tazungumza vizuri hapo baadaye. Ina malengo ya kufikia. Sasa tunakutaka wewe unapoingia kwenye taasisi ufanye pati yako fulani ili uwe na mchango katika kufikia yale mategemeo ambayo tumekuwa nayo kama taasisi au kama uongozi mzima. Kwa hiyo tunakuwa na lengo kubwa kama taasisi au kama organization au katika kusanyiko lolote la watu au katika watu unaowatumikia, wanakuwa na mategemeo fulani au na matarajio fulani. Kwa hiyo kila kiongozi aliyeko pale kwenye ile leadership structure au kwenye zile position mbalimbali ana mchango wa kuchangia.
ili kuweza kusababisha lile lengo liweze kutimia. Na huwezi kusema kwamba wewe unaweza ukafanya kila kitu. Ndio maana kila mtu anakuwa na job description. Kwa hiyo sasa, ili uweze kuwa mwajibikaji, lazima ujue ni mipaka ipi, ni majukumu yapi ambayo wewe unatakiwa kuwa nayo au ambayo yanakutegemea wewe. Sasa unapojua, unapokuwa na uelewa wa kutosha kuhusiana na nini unatakiwa ufanye kwenye taasisi hiyo au majukumu ulionayo kwenye taasisi hiyo au kwenye nafasi yako ya uongozi, itakusaidia wewe kuwa mwajibikaji, kwa sababu unawajibika kwenye nini. Kabla hujawa mwajibikaji, ni muhimu sana kujua unapaswa kuwajibika kwenye nini. Usipojua kwamba unapaswa kuwajibika kwenye nini, utajikuta unafanya mambo ambayo hayako planned, utafanya mambo ambayo hayana malengo, utafanya mambo ambayo hayana makusudio na wakati mwingine hayawezi kuleta matokeo hitajika. Unaona eh? Sasa kwenye kujua unapaswa sio tu kujua, lakini uyajue majukumu yako vizuri. Jambo la kwanza, sio tu kujua tu kwamba okay, natakiwa kufanya moja, mbili, tatu, lakini unatakiwa kujua majukumu yako vizuri, uyaelewe majukumu yako vizuri. Na hapa ndipo huwa napenda kusema kwamba kila mtu anapaswa kuwa an expert kwenye eneo lake. Kila mtu anapaswa kuwa an expert kwenye eneo lake. Huwezi kuwa expert kwenye kila jambo, lakini kwenye eneo ambalo tunakuweka, make sure kwamba unajua nini ambacho unakifanya. Lakini jambo la pili, lazima uwe na uwezo kama kiongozi. Sasa kwenye hiyo eneo la kwanza la kujua majukumu yako au kujua wajibu wako, unapaswa kuwa na uwezo wa kuhusianisha majukumu ulionayo pamoja na kusudi ambalo kama taasisi au kama kikundi cha watu au kama uongozi wako nalo. Kwa hiyo jua namna gani ya kuhusianisha yale majukumu yako pamoja na ile goal ambayo taasisi iko nayo au kampuni yako iko nayo au biashara yako iko nayo. Kwa lazima ujue kwamba majukumu yangu haya yanahusianaje sasa na yale makusudi ambayo tumekusudia kuwa nayo kama taasisi au kama ile general ambition ambayo tuko nayo. Tumekusudia kufanya nini? Tumekusudia kutoka wapi na kwenda wapi? Je, haya majukumu ambayo mimi ninayafanya yana participate kwenye namna ipi ili kusababisha kile kitu ambacho tumekikusudia kama organization au kama taasisi kinatokea. Lakini jambo la tatu, lazima uwe na uwezo wa kuyachambua, to describe them into daily activity. Uwe na uwezo wa kuyachambua yale majukumu yako katika shughuli za kila siku, katika implementation plan. Kwa yale majukumu yako ambayo unaambiwa kwamba okay, kwa position hii ambayo tumekupa, kama ni mkurugenzi au kama ni katibu au kama ni mtunza hazina, tunakutegemea ufanye 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ukiyafanya hayo mambo yatakuwa na mchango katika kutimiza yale malengo au maono ya taasisi. Sasa kwenye implementation, katika uwajibikaji sasa ambao unafanyika kila siku, kwa sababu kila siku kila kitu ambacho unakifanya kwenye nafasi yako kinakuwa na mchango katika kutimiza lile kusudi. Kwa lazima kama kiongozi uwe unajua au uwe na uwezo wa kuchambua yale majukumu yako katika majukumu ya kila siku. Sisi tunaelewana watu wa Mungu? Tunaelewana hapo? Lazima uwe na zile to do list za siku kwamba leo nina jambo fulani, jambo fulani, jambo fulani ambalo nitafanya. Kwa lazima uwe na uwezo wa kuvunja vunja zile duties zako katika yale majukumu ya kila siku, katika daily activities. Na kama hauna daily activities, utajikuta una spend siku yako bila kufanya kitu cha msingi katika uongozi wako. So utakuwa unaingia ofisini au utakuwa unaingia kwenye majukumu yako ya kila siku, lakini kama hauna kitu gani ambacho kimekuleta kwa siku hiyo kufanya, au uko hapo leo ili ufanye nini, utakuwa tu unafanya mark time au una buy time.
Na hautakuwa unatumia muda wako kwa. Na moja kati ya kitu ambacho watu wengi hatuna, viongozi wengi hatuna, ni kuwa na zile to do list za zile daily activity, kwamba leo kuna kitu gani ambacho unaenda kufanya. Kwa experience yangu ambayo mimi nimekuwa nayo kwenye maeneo fulani ya uongozi, unakuta hata tu siku inaenda unashangaa tu mmeitishwa kikao, leo tukutane boardroom. Kama leo tulikuwa na kikao, kwa nini tusingeambiwa mapema kwamba bwana leo kutakuwa kuna kikao? Lakini nashangaa jamani, okay, hatukatai kuna vikao vya dharura, lakini mara nyingi sana utaangalia hata tukiingia kwenye vikao haujui nini ambacho kinaenda kuwa discussed kwenye kikao. Umeitwa tu. Kwa hiyo unafika pale unaambia jamani, ajenda yetu, na hata wakati mwingine tunakuwa na vikao ambavyo havina ajenda. Kwa hiyo ni kawaida yetu kufanya vitu bila kuwa na mpangilio kwamba okay, tunatakiwa tufanye nini katika yale majukumu yetu ambayo tuko nayo, then tunatakiwa tuyavunje vunje katika listi ya vitu ambavyo unapaswa kuvifanya. Kwa zile responsibility lazima zivunjwe katika daily activities. Sawa jamani, eh? Yeah. So hicho ni kitu cha kwanza, hiyo ni awareness ya kwanza ambayo kama kiongozi anapaswa kuwa nayo. Lakini jambo la pili ni the spirit of hard working. Huyu kiongozi mwajibikaji lazima awe na roho ya uchapakazi, the spirit of hard working. The spirit of hard working. The spirit of hard working. Na moja kati ya changamoto kubwa ambayo tumekuwa nayo kwenye taasisi nyingi sana ni kuwa na viongozi wenye sifa ambao sio wawajibikaji. Tuna viongozi wengi sana wenye sifa na wenye experience za kutosha. Hata ukijaribu kupitia CV, hata nikijaribu kupitia CV zenu hapa, kuna watu wengine hapa kuna CV zao ukiziangalia mpaka unaweza ukazimia. Wana experience za kutosha, wana uzoefu wa kutosha, wana sifa kabisa za kusimama kwenye nafasi fulani kwenye taasisi au kwenye uongozi. Lakini shida inakuja wapi? Kwenye uwajibikaji. Kwenye uwajibikaji. Sasa hili ni jambo la muhimu sana. Uwajibikaji una mahusiano makubwa sana na hard working. Na hapa kwenye hard working natamani nizungumze vitu vichache, nikutazamishe vitu vichache ili uweze kupata baadhi ya uelewa. Jambo la kwanza, tumekuwa na tafsiri tofauti ya hard working, ya uchapakazi. Na hapa nimeandika hard working is not working too much or is not overloading yourself. Kuna utofauti mkubwa kati ya kufanya kujioverload au kuwork too much na hard working. Kuna utofauti mkubwa sana. Na wengi tunafikiri hard working ni ile hali ya mtu kufanya majukumu, kujirundikia majukumu mengi. Ndio nafikiri kwamba huyo mtu ndio mchapakazi. Hard working sio kujifanya kuwa busy kupita kiasi. Na tunafahamu kwamba efficiency ya mtu au creativity ya mtu inafanya kazi panapokuwepo na mazingira ya utulivu. Lakini unapotoka kwenye mazingira ya utulivu ukaingia kwenye mazingira yenye pressure, una low ile creativeness yako. Tunakubaliana jamani, eh? Uwezo wako wa kufanya vitu katika ubora unapungua unapoingia kwenye mazingira ambayo yanakupa kufanya majukumu yako kwa pressure. Kwa hiyo lazima uwe na mazingira ambayo yatakupa flexibility ili uweze kufanya vizuri. Kwa hiyo nini maana sasa ya hii hard working? Kujioverdose sio hard working. Kujioverwork sio hard working. Kujioverload sio hard working. Hard working ni nini? Hard working ni ile hali ya kwenda extra miles. Extra mile from where you are used to be au to do. Katika namna ile ile ya ufanyaji wako wa kila siku unafanya one step extra. Hiyo ndio maana ya hard working. Kila siku umezoea kuachieve hiki kitu, umezoea kuachieve mpaka hapa. Hard working ni nini? Ni kufanya kitu zaidi ya pale ambapo umezoea kuachieve, kwenda extra mile, kufanya one step extra ya pale ulipokuwa. Ni kweli umewajibika, lakini Wajibika kwa kitu kingine ambacho ni cha ziada na kile ambacho ulikifanya jana. Hiyo ndio hard working. Una uwezo wa kujituni mwenyewe kwenda one step extra zaidi ya pale ambapo umezoea kufanya. Unapopewa nafasi ya kusimama na kufanya jambo fulani, umefanya kitu kweli, tumeona achievement, lakini kesho una uwezo wa kwenda one step extra. Una uwezo wa kutuonyesha kitu kingine kikubwa zaidi, kwa sababu kumbuka, tunapokuwa kwenye uongozi tunatamani kuona matokeo. Yaani tuna fight with the production, tunatamani kuona vitu vinatokea. Hiyo ndio ambition yetu na huo ndio moyo wetu. Sasa tunatamani kuwa na viongozi wajibikaji ambao wanaweza kujituni wenyewe wakaenda one step extra ya pale ambapo wamezoea kuwa kila siku. Kwenye kila mazingira unapoingia, kwenye kila eneo unaloingia katika uwajibikaji wako, una uwezo wa kujituni kufanya kitu zaidi ya vile ambavyo umezoea kufanya. Na watu ambao wanapata matokeo hufanya kwa namna hiyo. Hufanya kwa namna hiyo. Lakini jambo lingine hapo kwenye hard working, hard working sio kufanya vitu vyote mwenyewe. Hard working sio kufanya vitu vyote mwenyewe. Unakuta kiongozi amejirundikia kila kitu mwenyewe. Na ili mtu awe mchapakazi basi tuone anafanya kila kitu. Ndio tafsiri yetu kama huyu ndio mchapakazi. Kwa hivyo kama wewe ni mchungaji pale kanisani, basi ili washirika wako waone kwamba wewe ni mchapakazi, basi utaenda kwenye vyombo, kutoka hapo utaenda kufuta vitu, utaenda kupanga viti, kutoka hapo huwezi kufanya kila kitu. Na ndio maana kuna program moja imekuja saizi kwenye viongozi inaitwa trauma. Inaitwa sijapata jina vizuri, lakini inahusiana na masuala hayo ya stress na nini na mambo ya trauma. Kwa sababu viongozi wengi tunajikuta tunafika mahali tunaingia kwenye stress na tunaanza kupata issue hizo kama za mental health problem, masuala kama hayo ya trauma, kwa sababu ya hii mentality ya hard working tulionayo, kwamba upo kila mahali, kila kitu unafanya wewe. Hapana. Wakati mwingine uwajibikaji unatoa nafasi ya watu wengine waliopo kwenye taasisi au kwenye nafasi zingine za uongozi kushiriki katika kuchangia au kuwa na mchango kwa maendeleo ya taasisi. Kwa hiyo kiongozi mchapakazi ni yule ambaye ana open, anatoa fursa kwa viongozi wengine alionao kuwa na contribution kwenye nini ambacho yeye anafanya. Na wakati mwingine ustawi haupo tu kwenye kufanya kitu kwa namna yako, kwa mawazo yako, kwa uwezo wako. Wakati mwingine ustawi wa mambo katika taasisi au katika uongozi wako upo kwenye kuingiza mawazo ya watu wengine, uwezo wao wa kufanya kazi, gift zao, talent zao, kuwashirikisha na kuwapa nafasi na wenyewe wawe na mchango katika nini unachokifanya. Na huo ndio uwajibikaji ambao tumeukosa leo hii kwenye nafasi nyingi za uongozi. Unakuwa na kiongozi ambaye anafanya vitu vyote yeye mwenyewe. Kwa hatuoni creativeness, hatuoni ubunifu, hatuoni ubora wa mambo. Kwa sababu vitu vishazoea kufanywa na mtu mmoja. Na mbaya zaidi anafanya katika namna moja hiyo hiyo kila siku. Watu wa Mungu tunaelewana eh? Lakini jambo la mwisho hapo kwenye hard working, tunatamani kuwa na viongozi ambao wanapushi vitu. Wana ile spirit ya continuous pushing. Anapoona kuna kitu kina fail, hakati tamaa, anaendelea kupush. Anaendelea kupush. Viongozi ambao wana deploy all their effort katika nini wanafanya. Yaani sio tu anafanya mahali fulani anasema ah, nimeshindwa. Ah, siwezi kuendelea. Hapana. Tunatamani kuwa na viongozi ambao anaweza akafanya kitu, akafika mahali akaona kwamba hawezi kuendelea, amechoka, hana namna nyingine ya kufanya ili matokeo yapatikane, lakini anajaribu kufanya namna nyingine tena, au anajaribu kuongeza effort nyingine tena ili aone matokeo yanapatikana.
Viongozi ambao wanafanya vitu katika different way, wana try different things in different ways. Nikawa ninasikiliza speech moja ya mtu mmoja alikuwa anajaribu kumdescribe Einstein. Alikuwa anajaribu kumdescribe Einstein. Akasema Einstein aliwahi kufanya practical 99 kwenye maabara yake zikafeli. Practical 99, lakini practical ya 100 ikawa imempa majibu ambayo alikuwa anayatafuta. Sasa nikawa najifunza kutoka kwenye hiyo experience kwamba mara nyingi tunafanya vitu hatupati matokeo kwa sababu tunavifanya katika njia hiyo hiyo kila siku. Sasa hard working ni kujaribu kufanya vitu in a different way. Umejaribu kwa namna hii, kesho jaribu katika namna nyingine ambayo inaweza kukupatia matokeo. Hard working ni desire of reaching the target. The desire of reaching the target. Unakuwa na njaa na shauku ya kuona matokeo yanatokea. So kama kila mmoja kama kiongozi katika eneo lake akiwa na shauku hiyo ya kuona matokeo fulani yanatokea kwenye eneo lake, maana yake ile contribution ambayo tunatamani kwamba kila kiongozi awe nayo itakuwa rahisi kuonekana. Na hata wakati mwingine tunaanza kupoteza ile volunteering spirit kwa sababu ya kukosekana kwa hii desire ya kuona matokeo. Ile volunteering spirit inaanza kukosekana kwenye taasisi zetu nyingi. Sababu kila mtu anaambia unataka nifanye hii, hiyo ni nje ya majukumu yangu. Kwa kama ni nje ya majukumu yangu, you have to pay me. You have to pay me. So hiyo ni nje ya majukumu yangu. Okay, sometimes ni sawa, lakini wakati mwingine tunatakiwa kuwa na ile volunteerism. Unafanya kitu unaona kabisa majukumu yangu mimi yananiruhusu kuishia hapa, lakini unaweza ukafanya kitu fulani zaidi ya majukumu yako yanapoishia. Pasta wangu mmoja alikuwa anataka kununua music instrument mahali fulani. Sasa pale mahali walikuwa wanauza lakini hawafanyi delivery. Kwa hiyo wewe ambaye umenunua, wanakuconnect na mtu wa delivery. So yule mtu wa delivery mnaelewana naye, ndio anaenda pale kwenye duka anachukua ile seti anakuletea. Sasa ngoja uone kitu ambacho kimetokea. Yule pastor ame request, amenunua vile vitu. Wale watu wakamwambia sisi hatufanyi delivery, ila tuna mtu ambaye anafanya delivery somewhere. So contact yake hizi hapo, kila kitu hiki hapo, wasiliana naye. Sasa pastor akamwambia kwa wakati huu mimi niko busy, location yangu mimi ni hii hapo, na kwa kuwa nimeshanunua, mwambie huyo mtu wa delivery aje kwa hela yoyote ambayo mimi ninaweza yeye atataka nitamlipa. Yule jamaa aliandika, alikuwa anafanya conversation on WhatsApp. Yule jamaa akaandika message, hiyo sio kazi yangu. Kwamba ni kazi yako wewe mteja kufanya conversation na mtu wa delivery. Hiyo sio kazi yangu. Kwa hiyo message imekaa. Pastor akamuuliza tena. Akamwambia huyo mtu wa delivery yuko mbali? Yule mtu akajibu, nimeshakwambia hiyo sio kazi yangu. Unaona? Kwa hivyo tuna watu ambao yani akishafanya kitu akishafikisha hapo, hawezi kukisogeza kiende pale ambapo kinatakiwa kifanye. Anakwambia mimi nishamaliza sehemu yangu. Sehemu iliyobaki watafanya wao. Hao ndio viongozi tulionao.
Ndio aina ya viongozi ambao tuko nao. Una kiongozi ambaye akifika ofisini, hata kama yule mtu wa usafi amechelewa kuja, hawezi akachukua kitambaa akafuta meza yake, akakaa akaendelea kufanya majukumu. Anaona, no, this is not part of my work. Yeah, sio kazi yangu. Siwezi fanya hichi kitu. Una kiongozi ambaye akitumia chai kwenye kikombe chake kitaendelea kubaki pale pale kwenye meza yake mpaka saa 8 kama yule mhudumu hajaja kukiondoa. Hatuwezi ku think outside the box kwa sababu sio kazi yangu. So that's why unakuta kazi nyingine zinalala, mambo mengine yanalala kwenye taasisi zetu, sababu kila mtu ana enjoy sehemu yake. Kwa ile spirit ya uwajibikaji inapotea, inapotea. Na kama nilivyokuambia pale mwanzo, goal yetu sisi ya uwajibikaji au ya kiongozi haipo kwenye kutazama uongozi kama position ya mtu kuenjoy kama mimi ni kiongozi, watu wanatakiwa wani respect, waniheshimu. Lakini ipo kwenye kutazama uongozi kama a platform ya kukufanya wewe uitumikie jamii, uwatumikie watu. Na wakati mwingine unaangalia ni kwa namna gani wewe unajitoa, unajipoteza kwa ajili ya kuwatumikia watu, na sio ni kwa kiasi gani unafaidi katika namna yako ya kuwatumikia watu, na sio unapata nini katika kuwatumikia watu. Sawa viongozi, naomba nitoke hapo kwenye hard working niende kwenye kipengele kingine. Discipline. Hizi ni criteria za responsible leader. Discipline. Kama nilivyosema pale mwanzo kwamba unaweza ukawa kiongozi mzuri, una sifa, una uwezo wa kufanya vitu vikatokea, una uwezo wa kubadilisha zile goals ambazo tuko nazo kwenye mawazo, kwenye fikra zetu zikawa katika uhalisia. Lakini kama hautokuwa well disciplined, huwezi ukawa kiongozi mzuri. Na nidhamu ipo kwenye vitu vikubwa vitatu. Tunapoipima nidhamu ya kiongozi, tunaipima katika vitu vikubwa vitatu. Jambo la kwanza ni katika uwezo wake wa kumaintain professionalism, katika uwezo wake wa kumaintain ile professional yake kama kiongozi, Namna unavyoweza kusimamia zile ethics, yale maadili ya kiongozi, Zile code of conduct, kiongozi anapaswa aishije, aweje, afanyaje ili kuweza kufanya vitu katika professionality. Hapo tunapima discipline ya kiongozi, ana uwezo wa kumaintain ile professionalism yake, ana uwezo wa kufanya vitu katika profession, quality ya vitu anavyofanya vinakuwaje, standard yake inakuwaje, unafanya vitu official. Na hata wakati mwingine unakuta mtu anatoa taarifa ambayo ni formal katika informal way, yaani taarifa very formal mtu anaitoa katika informal way. Tunajaribu kutoa vile vitu katika profession tunavileta katika personal issues, yaani tunachukulia tu uongozi ni kama vile. So wakati mwingine ndio maana hata taasisi ambazo zinakuwa zimefanikiwa wanakuwa na ile protocol, kwa sababu inawasaidia wao kutokujisahau, uweze kusimama kwenye ku maintain ile professionalism. Kuna taasisi zingine ukienda, yaani unakuta pale vitu viko, yani vitu havieleweki, yani hajulikani mkubwa nani, hajulikani hapo bosi nani, hajulikani nani yuko juu ya mwenzake, yani vitu viko ovyo ovyo yani.
Uwezo wa kumaintain ile.
Zile standard zenu ambazo mmezikusudia, mna uwezo wa kuzifulfill, mna uwezo wa kuzionyesha kwa watu. Unajua tunapomweleza kiongozi, kiongozi ni brand. Sawa eh? Kiongozi ni brand. Uongozi ni identity. Na wakati mwingine tunapokuwa kama ni organization ya kuwahudumia watu, wakati mwingine watu wanashindwa kuchagua services zetu kwa sababu ya brand yetu ni mbovu. Zile standard ambazo tumezidefine hatuwezi kuzideliver kwa watu, kwa sababu sisi wenyewe hatuziishi hizo standards ambazo tumeziweka. Na hata imefika mahali tunafanya vitu tu yani just bora liende, hatu maintain, hatufulfill zile standard ambazo tunakuwa tumejiwekea.
No. Eneo la pili ni personal behaviors, kwenye eneo la discipline, personal behavior.
The way unavyo behave as a leader, kama kiongozi, personal behavior. Tunafahamu behavior inazaliwa na attitude, sio jamani? Attitude ambazo mtu amekuwa nazo. Unajua tunapokuwa kama viongozi tunakuwa na vitu ambavyo vimetujenga vingi. Wakati mwingine malezi, wakati mwingine exposure, sio jamani? Vinakuwa ni vitu ambavyo vimetujenga. Sasa unapokuwa kama kiongozi lazima uwe na uwezo wa kujimute. Sawa jamani? Uwe na uwezo wa kujimute as a leader. Kuna wakati unaposimama as a leader lazima uwe na uwezo wa kujimute. Kuna baadhi ya vitu ambavyo unaweza ukavionyesha ukiwa nyumbani, lakini huwezi ukavionyesha at your workplace. Kuna baadhi ya vitu unaweza ukavionyesha ukiwa kwenye maeneo fulani, lakini huwezi kuvionyesha ukiwa katika issues za profession. Kwa hiyo lazima uwe unajijua kwamba okay,
Na wakati mwingine namna unavyoweza kuassociate na watu
wengine, behavior zako zinaweza zika create barrier au zikaharibu pia kazi au mahusiano katika kazi au uwajibikaji pia wa wafanyakazi wengine.
Kwa hiyo eneo la discipline
Sitaki kuliongea sana kwa sababu kuna mtu atakuja kuzungumza zaidi hapo. Lakini jambo lingine la tatu ni consistency. Tunapima discipline ya kiongozi kwenye consistency. Consistency. Je, una uwezo wa kumaintain performance ambayo uko nayo? Una uwezo wa kumaintain ile respect ambayo uko nayo? Una uwezo wa kumaintain ule ubora wako ambao uko nao? Consistency. Niliwahi kufanya kazi kwenye taasisi moja. Baada tu ya kumaliza chuo, nikaenda kufanya kazi kwenye ile taasisi. Leo mkurugenzi anakuja
very serious,
anatangaza standard 1 2 3 4 5 tutakuwa tunazifuata leo. Ndio imepitishwa hivyo. Atakayekiuka basi tutadili naye perpendicular. Hiyo wiki itaenda hivyo kweli yani. Inakuwa very harsh, very straight wiki, vitu vimenyooka. Wiki ya pili, wiki ya tatu, who cares? Kila mtu anaishi anavyotaka. Tunajisahau, tunakaa miezi miwili, mitatu, minne, mitano. Siku director akiamka tena, sijui na nini zake atakuja. Naona mmejisahau sana. Kwa hiyo tunarudi tena. Standards zetu ni 1 2 3 4 5 6. Baada ya wiki mbili tatu, director ndo wa kwanza. Yule aliyetangaza ndo anakuwa wa kwanza kuvunja misimamo aliyoiweka. Consistency.
Kwa wakati mwingine hata tunakosa matokeo tunayoyataka
kwenye nini tunafanya kwa sababu ya kuvunja ile consistency.
Mimi ni mmoja kati ya waamini wa hii kitu,
consistency. Hata kama sipati matokeo yale ninayoyataka, lakini nitaendelea kuwa consistency kwenye nini nafanya, kwa sababu ninaamini kwamba katika consistency kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikazaliwa nyuma ya consistency, kuliko mtu ambaye anajaribu kitu leo alafu anapata matokeo alafu haendelei kufanya.
Kwa hiyo kama kiongozi, make sure basi una uwezo wa kumaintain ule ubora ulionao kama kiongozi. Zile condition unazokuwa nazo kama kiongozi, uwe na uwezo wa kumaintain uwajibikaji wako, standard zako, uwe na uwezo wa kuzimaintain hizo.
Eneo la mwisho ni goal oriented. Hizi ni criteria nne za responsible leader. Goal oriented au focus. Goal oriented au focus.
Kiongozi yote mwajibikaji lazima awe goal oriented. Lazima awe focused. Lazima awe focused. Lazima awe goal oriented. Lazima awe ni mtu mwenye mtazamo wa kufikia lengo. Awe na mtazamo wa kufikia lengo. Katika uwajibikaji wako wa kila siku, nini kinakusukuma nyuma ni kufika mahali fulani? Unajua mimi napendaga sana kuelezea leadership kutokana na watu wawili, Moses and Musa na nani? Na Joshua. Na huwa nampenda sana Joshua kwa sababu aliwaingiza watu Kanaani. Na unapokuwa kiongozi kwenye taasisi au kwenye jamii ya watu, wale watu wako na goal, wako na ambition. Kila mtu ana Kanaani yake. Kwa hiyo kama kiongozi lazima wewe pia kwanza uwe driven na ile issue ya kuingia Kanaani. Ndipo utaweza kuwateka hao watu ulionao kuwaingiza wapi? Katika Kanaani yao. Lakini kama wewe hauna mpango wa kwenda Kanaani, huwezi kuwapeleka Kanaani watu ambao unawaongoza. So katika taasisi, katika jamii yoyote, kuna yale malengo ambayo tumeyadefine kwamba after a certain time tunatakiwa tuwe pale, tufike mahali fulani. Kwa hiyo tunakaa chini tunakubaliana kuanza safari ya kufika pale. So kama kiongozi lazima uwe na mindset hiyo kwamba niko katika nafasi hii, at the end of time natakiwa hawa watu niwatoe hapa walipo, au hii taasisi niitoe hapa ilipo, ifike pale ambapo natamani kwenda. Na unapokuwa katika nafasi fulani ya uongozi, haijalishi ni kubwa au ndogo, jua wale watu ambao wako chini yako wamekuamini kwamba kupitia wewe kuna baadhi ya vitu ambavyo vitakuwa fulfilled. Kuna baadhi ya ndoto na dreams walizokuwa nazo zitafikiwa.
Sasa wewe kama kiongozi lazima uwe driven. Lazima uwe mtu wa goals oriented, uwe mtu wa kufocus. Na tunapozungumza kuhusu goal oriented tunamaanisha
not missing the mark. Sawa jamani?
Mimi naupenda ule mchezo wa darts.
Ule mchezo wa darts wanafunga, kunakuwa kuna circle pale, alafu kunakuwa kuna namba, alafu kunakuwa kuna kibox katikati kidogo. Sasa kile kibox cha katikati ambacho ukikilenga kinakuwa na marks nyingi kuliko zile namba ambazo zimezunguka ile circle. Kwa hiyo ukifanikiwa kulenga pale kwenye ile mark, unakuwa umepata pointi nyingi sana. Sasa maisha ya uongozi yapo kama kucheza mchezo wa darts. Unatakiwa ulenge ile target. Kila siku unapoishi, nini unachokifanya kinakupeleka kulenga target. Kwa hiyo kiongozi mwajibikaji ni yule ambaye yuko driven na malengo aliyonayo. Na yale malengo hayapaswi kuwa katika sehemu ya nyimbo, katika sehemu ya moto, katika sehemu ya bana tu. Hapana, yanapaswa yawe sehemu ya maisha yako kama kiongozi. So tunapodefine kwamba we are here to save people, kama ndio moto wetu, lazima ile to save people isiwe maneno tu, isiwe as a banner tumeiportray tu kwa watu hapo. Hapana, inapaswa iwe maisha ya viongozi.
Unajua zamani wakati
Viongozi walipokuwa wanachaguliwa hasa kwenye jamii nyingi za kwetu huku Afrika, kile kiapo chao ilikuwa ni kuchanja damu. Chanja damu alafu unanyonya. Kwa nini walikuwa wanafanya vile? Wanataka wakati unaapa kwamba mimi nitakuwepo hapa kupambania maono ya taasisi au maono ya jamii hii. Sasa nitapambana kufa na kupona kuhakikisha kwamba haya maono yametimia.
Hawakutaka tu kwamba ziwe slogan tu.
Na taasisi nyingi au viongozi wengi yale maono yanakuwa tu slogan, lakini hayawi part of life. That's why hata utendaji kazi wetu unakuwa huko hivyo, kwa sababu tunakuwa hatufeel ile pain.
Lakini kuwa goal oriented ni
kuwa mtu wa kutamani ku produce. Unapokuwa mahali fulani, wewe ni uko hapo kwa ajili ya production. Uko hapo kwa ajili ya produce the required results. Yale matokeo hitajika, wewe ndio mtu wa
kuyaleta.
Na ili uwe kiongozi mwajibikaji, lazima uwe na uwezo wa kujiambia, kama sio mimi nitakayefanya vizuri, hayuko mtu mwingine anayeweza kufanya vizuri zaidi. Kama mimi nisipofanya, sitegemei kwamba kuna mtu mwingine atafanya. Mimi ndio mtu sahihi ambaye anatakiwa nifanye ili matokeo ambayo tumeyakusudia katika umoja wetu, katika jamii yetu yaweze kutokea.
Lakini eneo la mwisho hapo kwenye goal oriented,
lazima tuzingatie in time delivery of the service. In time delivery of the service. Kama kiongozi lazima sana unapokuwa goal oriented lazima uzingatie hicho kipengele, uwezo wa kutoa huduma
au uwezo wa kutoa huduma ambayo jamii inahitaji
katika muda au ndani ya muda, within a time frame. Lazima uwe na uwezo wa kutoa service within a time frame. Yaani hicho ni kitu cha msingi sana ambacho oriented leader anatakiwa awe nacho. Kama unaweka tu malengo yako hapo unatamani yafikiwe na hujaya group katika time frame, my dear, hutaweza kufika unakotamani kwenda. Kwa tutoe ile nadharia ya kwamba kuwa kiongozi ni just mtu amekupa nafasi, utasimama hapo, utafanya tu majukumu, maisha yataendelea, siku zitaendelea. Hapana. Turudishe ile mindset kwamba unapokuwa kiongozi una deni la kuwatumikia watu. Lazima uhakikishe una deliver vitu ambavyo wanatakiwa kudeliver in time. Wape watu nini wanataka kufanya, kupokea kutoka kwako, huduma ambazo wanataka kuzipokea kutoka kwako, wape kwa wakati unaotakikana. Kwa hiyo lazima kama viongozi tuangalie the mode yetu ya delivery. Unajua unapokuwa kwenye taasisi yoyote, ile taasisi inafanya delivery of the service kwa watu. So moja kati ya eneo la kuliangalia kama kiongozi, wewe una participate vipi kwenye kuhakikisha kwamba hawa watu wanapata ile service wanayoitaka in time. Ndio maana
utaangalia wale watu ambao wanafanya
biashara, wale ambao wana uwezo wa kudeliver service on time wanakuwa rahisi sana ku attract customer kuliko wale ambao hawawezi kudeliver on time. Kwa hiyo angalia, wewe ni kiongozi, upo kwenye position fulani kwenye taasisi yako. Je, ile service ambayo tunahitaji kuipata kutoka kwako inakuwa delivered on time? Inakuwa delivered in time? Hicho ni kitu ambacho unatakiwa ukizingatie sana. Unakuwa na appointment kiongozi na mtu anakuja leo ofisini kwako, njoo kesho, leo niko busy. Anakuja unamwacha hapo nje, unapita unaenda huko, unazurura huko kwenye makorido huko, kwenye ofisi zingine huko, unapiga tu story, mtu yuko hapo. Sometimes jana nilienda kwenye ofisi fulani, of course nilikuwa nimechelewa na nilikuwa na shida,
na nilichelewa kama dakika 2 hivi.
Na niliangalia hadi saa kwa sababu kuna kitu kilifanyika sikukifurahia, na nimeenda ile hali. Nafika pale jamaa ananiambia, "Ah, nishafunga ofisi mimi."
Hajafunga ndo anasimama na mtu hapo nje anaongea naye. Anaongea na mtu hapo nje. Huko ndani ya ofisi, yani kwenye mlango tu hapo, anaongea na mtu.
Anambia, "Naomba unihudumie, nina shida sana. Kiasi kwamba hii shida yangu isipotatuliwa leo, itabidi nitafute muda mwingine kesho na kesho kutwa ambao sitaweza kupata. Angalia namna ya kunisaidia." Ananiambia, "Umechelewa, nimeshafunga ofisi, njoo kesho."
Naangalia muda, dakika 2
nimechelewa. Anashindwa kunihudumia.
Okay, na tukisema ni kwamba
Tunapojiwekea hizo taratibu za taasisi ni muhimu zikafuatwa, lakini wakati mwingine unapotoa service angalia na mazingira pia ya mtu unayemhudumia. Sawa jamani? Angalia na mazingira ya mtu ambaye unafanyaje? That's why mimi waga napenda sana delivery ya benki. Watafungua hapa wanakwambia bwana sisi tunafunga saa ngapi? Mkiwa mmeingia mle ndani hawaambii bwana sisi tumeshafunga ondokeni. Bwana ngoja tuwahudumia hawa waliopo ndani mpaka waishe, ndio na sisi tunafanyaje? Tunaondoka. Watu wa Mungu, nilikuwa najaribu tu kuweka benchmark ya uwajibikaji ambao unadepend katika nidhamu. Sasa tunaye Pastor Gideon, ni rafiki yangu wa muda, nina vitu vingi ambavyo nimekuwa nikijifunza kwake. Yeye ni kiongozi kwenye mambo ya secular, lakini pia ni kiongozi pale kanisani, ni mchungaji, ni founder wa huduma inaitwa ADM, Ancient of Days Ministries, iko pale Kinyerezi, na atajisemea mengi atakapokuja yeye, lakini ni kiongozi ambaye ana matokeo katika nini anafanya, na ni mtu ambaye una kila sababu za kumsikiliza katika nini ambacho atapresent mahali hapa. Atakuja hapa atazungumza kuhusiana na masuala ya discipline.